Akitoa tu kitu hivi, wewe wajua kuna darasa fulani ni jambo lilizungumziwa hivi, kata rudisha mpaka kieleweke.
Hakuna adhabu ndani ya kaburi, hakuna adhabu yoyote itolewayo kaburini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani ya kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, kila nafsi itaonja umauti na bila shaka mtapewa ujira wenu kamili siku ya Kiyama. Ujira ama hesabu ni siku ya Kiyama. Kaburini hakuna hesabu zozote ambazo mwanadamu ataweza kuhukumiwa. Hakuna moto wala hakuna pepo kaburini. Moto na pepo ipo siku ya Kiyama. Moto na pepo vipo siku ya Kiyama, ndio siku ambayo tutahesabiwa. Kaburini hakuna hukumu wala hesabu zozote. Ana mpaka utoe maziwa ulionyonya kutoka kifua cha mama yako. Sheikh, mambo ya uongo, mambo ya uongo. Kaburi haimbani mtu yoyote. Ule mwili ukiwekwa hapo, Sheikh, mwili huo unaenda unaoza.
قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: هذا عذاب القبر، وعذاب القبر أو نعيمه دلت عليه الأدلة المتواترة. Katika nukta hii azungumzia المصنف رحمه الله تعالى kuhusu adhab al-qabr na adhabu ya kaburi, au mtu kuneemeshwa ndani ya kaburi. Jambo hili lina dalili katika Qur'an na sunna mutawatira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falmu'minu yan'amu fi qabrihi, mu'min huneemeka katika kaburi lake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika dua akiomba, wa as'aluka barada al-aishi ba'da al-maut, sababu kuna maisha baada ya mauti, na maisha haya yaliyokusudiwa hapa ni maisha ya barzakh. Imma ataneemeka yule maiti ikiwa ni katika watu wa kheri, na imma ataadhibiwa yule maiti ikiwa ni katika watu wa shari. Kwa mu'min ataneemeka akiwa kaburini mwake. Wayuftahu lahu babun ila aljanna, na atafunguliwa mlango wa peponi. Wayatihi min rauhiha wa naimiha, ile harufu nzuri ya upepo wa peponi utakuwa ukimfikia. Kwa hiyo atakuwa yuhisi ile harufu nzuri ya pepo akiwa kaburini mwake. Wayufrashu lahu min aljanna, na atandikiwe katika matandiko ya peponi. Wayuwassa'u lahu fi qabrihi madda basarihi ila an yab'athahu Allahu yawm alqiyama, na atakunjuliwa katika kaburi lake upeo wa macho yake, abakie katika neema kama hii mpaka Siku ya Kiyama. Na huu ni msingi katika i'tiqad ya ahli sunnati wal jamaa. Na yale yanayojiri baada ya kufa ni mambo ya ghaibu. Sisi twayaamini kwa habari alizotupa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza na sisi tusadikisha, wala asije mtu akasema kuwa mbona tukilifukua kaburi twaliona liko vile vile, hatuoni tofauti. Ingelikuwa kuna tofauti basi ingelikuwa si ghaib tena, lakini hili ni jambo la ghaib, na Allah subhanahu wa ta'ala akuonja ewe mu'min, utaamini au huamini. Kwa sisi tuamini kuwa kaburi lake hukunjuliwa upeo wa macho yake, na ataketi katika neema mahali pale mpaka kitakaposimama kiyama. Nasallallahu an yaj'alana minhum. Thumma yadkhulu aljanna, kisha siku ya kiyama ataingizwa peponi. Wat-tan'imu laysa lirruhi faqat, na kuneemeshwa si kwa roho peke yake, bal takunu lirruhi walilbadan, bali roho yake na kiwiliwili chake. Wa in tahallala, hata kama mwili wake ule utaoza na kubadilika kuwa mchanga, wasara turaban, kubadilika ukawa mchanga, fa innahu yatana'amu au yu'adhabu, ataneemeka au ataadhibika. Fal'adhabu yaqa'u 'ala ar-ruhi wa 'ala al-badani fi al-qabri, adhabu huisibu roho kadhalika kiwiliwili cha mwanadamu katika kaburi lake. Wa hadha madhhabu ahli sunnati wal jamaa laysa 'ala ar-ruhi faqat. Na hii ni madhhab ya ahli sunnati wal jamaa, kuwa adhabu au naim hugusa roho na mwili wa yule aliyezikwa. Qawluhu wa arwahu ahli ash-shaqawati mu'adhabatun ila yawm ad-din. Qala wash-shaqi wal-'iyadhu billah tattasilu bihi ruhuhu fi qabrihi wa yu'adhabu ruhuhu wa badanuhu kilahuma yanaluhuma al-'adhabu fi al-qabri wa yata'allamani. Muovu aliyeangamia roho yake itakuwa na mafungamano na mawasiliano na mwili wake kwa namna anayoijua Allah subhanahu wa ta'ala, na yale mafungamano baina ya roho na mwili wake si kama vile inavyokuwa hapa duniani, kuna tofauti. Lau kama ingelikuwa ni kama hapa duniani basi mtu aweza kutoka kaburini, lakini la, tofauti hali yake anapokufa mtu, mafungamano ya roho na mwili wake na namna anavyokuwa hapa duniani. Kwa hivyo huyu muovu ataadhibiwa roho yake na mwili wake, waliyadhu billah. Vyote viwili vitaguswa na adhabu ndani ya kaburi na kupata maumivu, waliyadhu billah. Faruhu laha taalluqun bilbadani hatta fil qabri tati wa tadhhabu lilmayit. Hii roho ina mafungamano na mwili wa yule aliyekufa ndani ya kaburi lake. Ile roho huja kwa yule maiti, watattasilu bihi, wana mafungamano na yule maiti, wa huwa fi qabrihi, kiwemo ndani ya kaburi lake, bimashiati Allah subhanahu wa ta'ala, na hili jambo kwa anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama tulivyotaja ni kuwa kunao tofauti baina ya mawasiliano ya roho na mwili wa mwanadamu akiwa hapa duniani na mawasiliano ya roho na mwili wa mwanadamu anapozikwa baada ya kufa.
Faruhu laha taalluqat bilbadan, ile roho ina mafungamano na kiwiliwili cha mwanadamu. Al-awwal, miongoni mwale mafungamano ya kwanza, laha taalluqun bihi wa huwa fi batni ummihi, roho ina mafungamano na mwili wa mwanadamu akiwa katika tumbo la mama yake. Idha nufikhat fihi ruh, pale anapopulizwa roho, yahya wa yataharraku wa yataghadha wa huwa fi batni ummihi, apata uhai, ataharak, ndio chakula chake hula akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Li anna ruha tattasilu bihi, kwa sababu katika hali kama hii roho ina mafungamano naye. Pengine mtu hapa nafikiri yajisahau, ana maswali mingi baada yeye kupita katika uhai wa dunia, kwa itakuwaje, vipi? Hebu nikuulize, nani hapa alihisi alikuwa vipi katika tumbo la mama yake? Mmoja tu aseme mimi nakumbuka ilikuwa hivi. Ulikuwa uvuta pumzi vipi pale na uko ndani ya tumbo? Yule yule mtoto ambaye ametoka saa hiyo hiyo akirejeshwa tena pale aweko vile alivyokuwa atakufa. Yule yule mtoto aliyetoka akaja nje duniani hawezi tena kuishi ndani ya maji, lakini alikuwa katika tumbo la mama yake kwenye maji. Subhanallah, mwanadamu ni haraka sana kujisahau. Pale hakuuliza ile roho ilikuwa iko vipi wakati yule mtoto yuko ndani ya tumbo la yule mama, alikuwa avuta vipi pumzi pale ndani. Lakini Allah akajalia njia kupitia kitovu chake, ndio anapokula, ndiko anakopata uhai wake pale ndani. Na Allah ile roho amemwamrisha malaika ashaipuliza pale baada ya miezi 4, yuko hai, wataharak na kila kitu, na yuko ndani ya tumbo la mama yake. Kisha huyu huyu anayetoka kwenye tumbo la mama yake kisha kuwa hapa akaja akala riziki za Allah subhanahu wa ta'ala na neema mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala zinazomfuata kutoka aumbwe mpaka ametoka. Kesho aje kusema nini? Hakuna adhabu ya kaburi. Itakuwaje? Mtu yuko kule ndani, ile roho yake ikirudi si atatoka, si atakuwa mzima? Mbona wewe ukutoka ulipokuwa katika tumbo la mama yako? Ulipopulizwa ile roho ukasema acha nitoke jamani, mpaka alipotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Oh, haya mambo anayapeleka ni Allah subhanahu wa ta'ala namna anavyotaka yeye. Kwa mafungamano ya mwanzo ya roho na mwili wa mwanadamu ni pale anapokuwa ndani ya tumbo la mama yake. Athani, wala ittisalun bihi ba'da wiladatihi, baada ya kuzaliwa pia roho ina mafungamano na mwili wa mwanadamu. Fahiya muttasilatan bihi ila an yatawaffa, ile roho ina mafungamano na mwili wake mpaka atakapofariki, au ila an yutawaffa, atakapotolewa roho yake, atakapofariki. Kwa roho itakuwa iko ndani yake, aishi kwa kadri ya vile Allah alivyomkadiria kuishi katika huu ulimwengu. Athalithu, walaha ittisalun bihi fi an-nawm, wakati anapolala pia roho ina mafungamano tofauti na hali yake anapokuwa macho. Na hili jambo lampata mtu kila siku, lakini ni wangapi wanaozingatia jambo kama hili? Lianna an-nawma wafatun, kwa sababu usingizi na kulala kule ni sehemu katika kifo. Kwani nani ajijua kinachoendelea wakati anapokuwa usingizini? Mtu kwa mfano amekuja ataka kukudunga kisu, utajua? Hujui, umelala. Kwa ni kana kwamba ile roho pale imetolewa, yani iko ina mafungamano, lakini tofauti na mtu akiwa yuko macho, tofauti kabisa. Qala ta'ala, wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Kwa ni sehemu katika kifo namna fulani, yani nusu hivi ya kifo, ni sehemu katika kifo, sababu ile anayelala hajui kinachoendelea. Kwa kila siku wewe walala, Pata usingizi ukalala ukawa hujijui kinachoendelea pale, lakini kuna uwezekano ukaona mambo katika usingizi wako ya ajabu sana mpaka ukaona ni kweli. Kama una mtu ameshtuka tu na jasho, unani? Nimeota napigwa mawe kweli kweli, manafukuzwa. Kunani? Uko hapa hapa tu. Na wewe uliyekuwa macho ukimtizama yule mtu huoni kama kuna chochote pale, lakini yeye wajiona katika hali kama ile. Na yeye yuko hapa hapa duniani. Au waweza kulala watu wawili sehemu moja, mmoja akawa yuota apigwa mawe afukuzwa, na mwingine aota yuko katika hali nzuri sana. Pengine aota kile kitu anachokipenda, yuenda kununua, yuwala labda, yuwastarehe, ampumzika mahali. Na huu mwingine yuenda mbio tu, hey, waja waja waja. Na usingizini si ajabu akapiga kelele, hey, hey jamaa, hey, kuna nini? Hey, hey, baba, kuna nini? Ni kwapi? Uko hapa hapa kwenye kitanda chako. Sasa muulize yule wa pili, akwambia mimi nilikuwa nanua madafu. Wewe ulikuwa hapa hapa. Na huyu wa kwanza kwamba mimi nilikuwa napigwa mawe. Hebu waulize, mlikuwa wewe wajua huyu afanywa nini na wewe wajua huyu afanywa nini? Akwambia si. Sasa hapa duniani mshaanza kuonyeshwa ishara. Wewe wasema maiti kuwa humuoni afanywa nini? Kwani lazima umuone? Si lazima kuwa umeona ndo wafanyika. Allah subhanahu wa ta'ala ajua njia gani atumia katika kumwadhibu muovu aliyeko kaburini, na ajua njia gani anazitumia yeye katika kumneemesha mwema katika kaburi lake. Kwa hiyo kuna mafungamano ya roho na kiwiliwili ya tofauti pia wakati anapolala. Ndio kaona Mtume sallama ametufundisha kabla ya kulala tufanye nini? Tutawadhe. Na ukitawadha utakuta utulivu sana katika moyo wako upata, na katika usingizi wako unapofanya zile adhkar upata utulivu katika usingizi wako. الرابع وتتصل به في القبر على ما يشاء الله سبحانه وتعالى. Na kuna mafungamano ya roho na kiwiliwili katika kaburi kwa namna anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Alkhamis thumma tattasilu bihi ba'da al-ba'thi, kisha roho itakuwa na mfungamano na kiwiliwili cha mwanadamu baada ya kufufuliwa siku ya kiyama. Wa hadha al-ittisal la yanfasilu ba'da dhalika, na mafungamano haya sasa ndio hayaishi tena, ndio itabakia milele yale ya baada ya kufufuliwa. Wayakunu ittisalan kamilan, sasa itakuwa kufungamana kwa roho na mwili wa yule atakayefufuliwa siku ya kiyama, wale wanadamu watakapofufuliwa siku ya kiyama, watu watakapofufuliwa siku ya kiyama, roho zao zitarejeshwa katika miili yao. Watafufuliwa watu wote siku ya kiyama, kila mmoja atarejeshwa roho yake ile ile. Si kuwa eti itakosea ingie kwenye mwili wa mtu mwingine. Kila mmoja atarejeshwa roho yake. Watakapofufuliwa siku ya kiyama, yale mafungamano ya roho na miili yao sasa itakuwa ni ya kamili, sasa hayatoki tena, kwa sababu watu wa motoni hawalali na watu wa peponi pia hawalali. Watu wa motoni hawawezi kulala kwa adhabu wanaoipata, la yamutu fiha wala yahya, waliyadhu billah, hayuko kwenye umauti wala kwenye uhai, kwenye adhabu tu. Na watu wa peponi pia hakuna kulala, ni kuneemeka daima milele, kwa sababu kulala ni upungufu, kulala ni kama mfano wa mauti, na khalasa kuna tena mauti. Kwa watakapoingia peponi watakuwa wastarehe tu, hawasikii usingizi, hawachoki. Mafahamu hivyo? Hakuna jua, hakuna mwezi. La yarauna fiha shamsan. So jua kali leo, hakuna, huoni jua siku hiyo. Jua, mwezi na vyote vilivyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala vitatupwa ndani ya moto wa jahannam, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo peponi hakuna usiku na mchana. Sasa usiku wacha watu wakapumzike, sasa mchana kule ni starehe, kwenda starehe na wachoke na hizo starehe, waendelea tu. Fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala araiki muttakiun. Itakuwaje pepo jamani? Na mtu akisikia maneno kama haya, wallahi Kisha alale awache kufanya amali, na pepo ni hii. Na tuko hapa duniani, mara twalala, mara twazimia, mara tupata maradhi, mara tupata balaa. Si ujiandae kwa ajili ya maisha haya ambayo utaishi milele. Utakaa ukikaa hivi ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe waneemeka tu mwanzo mpaka mwisho, waneemeka tu. Allahu akbar! Hii ni neema ya watu wa peponi. La infisala ba'dahu, baada ya roho kurudi watu watakapofufuliwa haitoki tena katika ule mwili. Imma fil janna, nasallallahu ja'alna minhum, wa imma fi an-nar wal iyad billah, nasallallahu as-salamata wal afiyah. Kwa imma ni peponi milele na imma ndani ya moto wa jahannam wal iyad billah. Fahadhi ittisalatu ar-ruhi bil badani wallahu ala kulli shay'in qadir. Ndio mafungamano ya roho na kiwiliwili, na Allah ni mweza wa kila kitu, kama dhakara al-Imam al-Qayyim fi kitab ar-Ruh, kama alivyotaja al-Imam al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Ar-Ruh. Ingawa kuna katika kitabu hiki kuna mulahadhat ambayo wanawavyuoni wameyataja katika kitabu Ar-Ruh. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.